Kanaendelea, tunakamalizia. Nafikiri tumeanza kwenye muda wa saa 2 na sasa hivi tunamalizia kabisa kupiga migongo. Watazamaji wangu, haka kajumba kana bati 12 tu. 12 na bati moja la mgongo, ina maana jumla bati 13. Kwa hiyo huwezi kushindwa kujenga kama na kiwanja. Jenga hata ka hivi unaingia unaanza maisha. Mwisho wa siku mambo mengine yataendelea. Kwa hiyo sisi ni mafundi ambao tunafanya kazi na wenye fedha na wasio na fedha, tunaenda nao pamoja, maana kila mtu ana haki ya kujenga na kila mtu ana haki ya kufanyiwa kazi, kwa sababu sisi tunachoangalia ni mteja, hatuangalii mteja yuko namna gani. Kwa hiyo kajumba ni haka hapa, kama nilivyoonyesha video ya kwanza ile, baada ya nusu saa nimeonyesha hivi. Kwa hiyo tunafanya kazi kwa haraka na kwa bidii zaidi. Kwa hiyo tutafute, andika 0766555867. Kajumba kadogo, chumba kimoja. Hii ni hero kama nilivyokuonyesha hivyo. Kwa hiyo tutafute tu. Unaweza ukaingia hata YouTube ukaandika ujenzi unaendelea, utaona kazi zetu. Tunafanya hivi kwa kujituma na kwa bidii zaidi. Kwa hiyo tunawakaribisheni sana. Tunawakaribisha, tembelea kwenye chaneli yetu ya Jiver Kasigara Kagoma, utaona kwenye chaneli ya ujenzi unaendelea, utaona kinachofanyika huko. Kwa hiyo ninawashukuru sana na nitaendelea kuwakaribisha katika kazi hii ambayo tunaifanya katika viwango vizuri. Na unaweza ukawa unashangaa kwamba labda huyu fundi sio fundi, lakini unaweza ukaangalia kazi tunazozifanya ni nyingi, na hakika tumekuwa tukiposti kwa muda mrefu. Nafikiri unaweza ukaamini kwamba hawa sio matapeli, ni mafundi. Lakini pia kuna mtu mwingine hana imani na watu wa mitandaoni. Hatuwezi kukulazimisha utuamini sana. Kama huna imani na sisi, ni bora ukaacha kufanya kazi na sisi kuliko kufanya kazi na watu huwaamini. Ila sisi tunajua tunachokifanya na ambao tunawafanyia kazi wanajua kwamba tunafanya kitu gani. Na pia mara nyingi kumekuwa na malalamiko mengi kwamba mafundi wamekuwa matapeli, lakini pia hata matajiri pia wapo wasumbufu. Unaweza ukamfanyia kazi mtu akaanza kukusumbua malipo. Kwa hiyo msiangalie upande wetu, tuangalieni na matajiri pia wanatusumbua. Na kitu kingine ambacho tumekifanya sisi, tumeamua kuingia kwa namna nyingine, tumekuja kivingine zaidi, ili mradi tu tuwafurahishe wateja wetu. Na kivingine kivipi? Kivingine kufanya kazi express na kuondoka. Maana sisi tumekuwa tukifanya kazi katika mikoa mbalimbali ya Tanzania, hivyo inatubidi tufanye faster ili turudi majumbani kwetu. Tofauti na kutumia yule fundi ambaye anakuwa ni fundi wa nyumbani, mara atakwambia kuna msiba, mara mtoto anaumwa, mara sijui nimepata nini. Lakini sisi kwa kuwa tunakuwa tumesafiri kutoka sehemu moja kwenda nyingine, tunakuwa tunaenda kufanya concentration ya kazi iliyotupeleka. Kwa hiyo hilo nalo linakuwa ni faida, hilo nalo linakuwa ni jambo jema na ni faida kwako wewe mtazamaji wangu na mteja wangu mpendwa, nikupendaye. Mimi nafikiri itakuwa vizuri kama utakuwa hata kama hauna ujenzi, haujengi, wewe tembelea tu kwenye channel ya Jiver Kasigara Kagoma, inaitwa Ujenzi Unaendelea. Utaona kazi zinavyokwenda, na siku ukitaka kujenga unaweza ukatutafuta. Na pia unaweza kuwa uhitaji kujenga na sisi pia, lakini ukahitaji ushauri, unaweza ukatuandikia, tuko www.jivakasigara.com, au ukaingia YouTube ukaandika ujenzi unaendelea utatupata, au ukapiga simu 0766555867 ukatupata. Kwa hiyo hizo zote ni njia za kutupata. Unaweza ukaingia Facebook ukaandika Jiver Kasigara ukatupata. Unaweza ukaingia Instagram ukaandika Jiva Jivana ukatupata. Kwa hiyo tumetapakaa mitandaoni na wala hakuna shida kabisa. Kwa hiyo haka ni kajumba kamoja, kachumba kimoja ambako tunakajenga. Unaweza ukashangaa hawa wanajenga magorofa na wanajenga chumba kimoja. Ni sawa, kwa sababu tunahitaji kumfanyia kazi kila mteja mwenye shida na kufanyiwa kazi. Kwa hiyo ninawashukuruni sana, nawashukuruni sana. Endelea kuingia katika channel ya Jiver Kasigara, ujenzi unaendelea mpaka kufa.